Ama zako ama zangu. Nitakupoteza.
Simama imara Afrika. Wanakijiji wa kijiji hiki wanatambua fika kama wewe umekuja kuchimba madini na sio uwekezaji kama unavyowalaghai. Sasa basi, mimi kama mwanaharakati pamoja na wanakijiji wa kijiji hiki tutapambana na kuhakikisha mali zetu haziwezi zikatoka hapa na kwenda ughaibuni.
Oh. Bravo. Kumbe una binti mrembo kama huyu. We ni binti mdogo sana. Vita hii hauiwezi. Kaa mbali.
Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani. Akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki homa kali. Roho naona yachinjwa, kifo kimenikabili, kama mkitaka mali mtaipata shambani.
Gracias señorita. Kumbe una sauti nzuri hivyo. Na unajua kuimba wimbo mzuri. Nilikwambia kwamba hii vita sio ya watoto, kaa pembeni. Kiko wapi? Sasa nataka wewe upotee, alafu nione hao wakubwa watafikia wapi katika harakati zao.
Sandra. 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 Mbona mapema hivyo? Nani kakufanyia hivi? Nani?
Malebo. Kumbe ndo alipitia shida kiasi hicho. Kweli ana haki ya kukumbukwa. Atukuzwe Malebo.
Mizimu imlinde.
Sasa dada, na vipi kuhusu yule mwekezaji? Aliendelea kuchimba madini au alirudi kwa ughaibuni?
Mwekezaji hakufanikiwa kuchimba madini. Aliuawa na familia yake yote iliteketea.
Malebo, ni sehemu sahihi sana uliyokimbilia niweze kukusaidia kwa kuweza kulipa kisasi. Pole sana kwa kupoteza ndugu zako na familia yako.
Mimi nitawezaje? Nitawezaje kulipa kisasi hali ya kuwa sina nguvu wala huo uwezo? Nitawezaje?
Ndio maana nikakwambia umekimbilia sehemu sahihi, nitakusaidia kuweza kulipa kisasi tukiungana mimi na wewe, ili mradi familia yako uweze kulipa kisasi na mila yenu iendelee vile vile. Nifate.
Gracias gentlemen. Ah! Mmefanya kazi kubwa sana. Msuba.
Yes boss.
Sikutegemea kama unaweza ukafanya kazi hii nzuri. Unajua, kwanza kwanza nilikuwa sina imani na wewe, lakini sasa umesajiliwa. Utapiga pesa.
Asante sana.
Sasa jana ameni email Miss Eunice kwamba ameshatuma mzigo wote wa vifaa kwa ajili ya uchimbaji wa madini, na ili jambo limeshakuwa clear. Wale wote ambao wenye midomo midomo tumeshawafuta. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba tunahitaji kupiga pesa sasa. Sasa ndio mtaona matunda. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo hakikisha kwamba unafuatilia hivyo vifaa, kila kitu kiwe clear ili tuendelee tuchimbe madini tupate mpunga. Sawa? Guys, siku ya leo inabidi tukae sehemu tuchome nyama tuenjoy.
Na ilikuwaje kuwaje sasa wewe kupata hizi nguvu na kuwaongoza wanakijiji? Wakati umesema kwamba hizi nguvu alikuwa nazo Malebo.
Siku moja nikiwa njiani kuelekea shamba, nilikutana na Malebo. Na ndio akanipa zawadi hii.
Ha! Malebo, kumbe hujafa.
Mwanaikaya, mimi wala bado sijafa. Bado nipo hai na nitaendelea kuwa hai. Nimetokea hapa mbele yako leo makusudi. Mwanaikaya, wewe una kitu kikubwa sana. Na leo hii kuna kitu nataka nikukabidhi ili na wewe ukawe shujaa, ukaikomboe Afrika. Pia ukazilinde mila, desturi pamoja na tamaduni zake. Simama imara Afrika.
Simama imara Afrika.
Nina mengi sana ya kuzungumza juu ya familia ya Malebo na Malebo mwenyewe, lakini kwa sasa muda umeenda. Tutazungumza tena wakati mwingine. Naomba tukapumzike.
Yaani dada, napenda sana kuja kuwa kama Malebo au Sandra, na ninaamini ipo siku ndoto zangu zitatimia. Yaani napenda.
Wala usijali mdogo wangu. Dada yako nina zaidi ya miaka 30. Nimeshikilia kijiti hiki na huu ni wakati wako. Tazama nyuma yako.
Huyu ni nani?
Yule uliokuwa ukimsoma kwenye vitabu na kuhadithiwa hadithi zake.
Ina maana huyu ndo Malebo?
Haswa ndio mimi uliokuwa ukihadithiwa na kusoma kwenye vitabu. Haswa wewe una kitu kikubwa sana, na huu ni muda wako kuwa kiongozi, ili ukazilinde mila, desturi na tamaduni zake. Simama imara Afrika.
Simama imara Afrika.
Simama imara Afrika.
Dada,